Usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Ingekuwa vyema sana ukisubscribe YouTube channel yetu on time kupokea taarifa kadha kadha kutoka kwetu. Mwanangu nilonaye hapa atajitambulisha kwa majina, alafu utatufuatilia vizuri kile ambacho tunaenda kuzungumzia kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava. Bro, mambo vipi?
Shwari, niambie mwanangu.
Kama kaa inakuaje?
Kama kawaida.
Nipe taarifa.
Hai bwana, taarifa fresh tu.
Bongo Flava we nani?
Kibongo Flava, msanii ambaye namkubali. Okay, msanii namba moja kwanza Konde Boy.
Ndo msanii namba moja.
Ya, ndo msanii ambaye namkubali.
Kivipi?
Anafanya vizuri. Kwanza ukiangalia dogo tangia alipotokea mpaka sasa hivi pale alipo, hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba anaweza kumuona pale. Wengi tulijua kwamba atafanyaje. Kwa hiyo yani amewa-inspire watu wengi. Kwa hiyo kifupi mimi namkubali sana Konde Boy.
Kwa hiyo maana Harmonize kawaambia watu kwamba unaweza ukakaa WCB na ukaondoka na usikutwe na chochote.
Na usikute na chochote na maisha yakaendelea. Na watu wengi hiki wanachokiona hawaamini, lakini ndio ishakuwa tena hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize sasa hivi ni mkubwa kuliko Diamond
Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond ya kimziki. Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond. Sasa hivi tunachoangalia ni mafanikio tu, ila kimziki Dogo Janja anafanya vizuri.
kibiashara?
Kibiashara pia kafungua mipaka dogo, kafungua kweli, kapambana. Wewe mwenyewe umeona bwana. Dogo anaweza.
Lakini Diamond bado anaonekana kuwa mkubwa, anafanya vizuri zaidi ya Harmonize. Wewe ili ulione?
Silioni kwa sababu gani? Yule ni mkubwa, ashakuwa baba, ashakuwa mtu mzima, ashafanya mziki. Sasa hivi ni muda wa ndugu zake nao kufanyaje, kupambana, ushanielewa? Kwa sasa hivi Dogo Janja anafanya vizuri kuliko hata Diamond. Ukiangalia hata kimtaani huku ukiingia mwenyewe unaona kurubushani zilivyo.
Na
Dogo ana hit kila pande, mara ukisikia hivi Konde Boy, mara ukipita mpaka watu wanabala jicho. Yaani hiyo ndio inavyokuwa. Kwa kila kitu ni wakati wake. Huwezi kuniambia sasa hivi Diamond anafanya vizuri kuliko Konde Boy. Huo ni uongo bwana. Konde Boy sasa hivi yuko vizuri.
unadhani kwa nini Harmonize baada ya kutoka WCB ndo amekuwa vizuri zaidi alivyokuwa WCB?
Ujue jitihada ndio tunafanya jitihada. Ushanielewa? Kurupushani tunafanya, harakati tunafanya, lakini kila kitu kinakuwa ni mipango ya Mungu. Ushanielewa? Yaani Mwenyezi Mungu ndo anapanga bwana hivi. Kila mtu na uwezo na upaa wake, kila mtu na uwezo wake wa kufahamu. Ushanielewa? Kwa hiyo Dogo Janja alijiongeza vile kumtanguliza Mungu mbele na Mungu kamuinua. Si umenielewa sijui ndugu mwandishi?
Kwa hiyo una uhakika kwamba pale alipofika Harmonize ni nguvu za Mungu?
Ni nguvu za Mungu pia na yeye mwenyewe amepambana kwa.
Lakini aliwahi kutupiwa madongo pale kwamba amechinja mang'ombe ili amzidi kwa kiti.
Sasa hata hao wenyewe nao vile vile wanachinja mang'ombe. Kwani wao wachinji mang'ombe hao? Upande wa pili.
Kumbe
Wanachinja mang'ombe bwana, kimya kimya tu bwana, wewe wajui wale bwana, wale ndo wanga balaa wale.
kweli
Hamna kitu pale sasa hivi. Pale sasa hivi kumebaki jina tu, hamna mziki. Kimziki? Dogo Janja wa mwezi bwana, kimziki.
Na Vani naye kaondoka baba.
Vani kaondoka, lakini ndo hivyo, atarukaruka lakini hawezi kumfikia Konde Boy kwa sababu ukiangalia baba mkwe yule anamuita baba mkwe.
Kwa hiyo Konde Boy babake mkwe Vani kivipi sasa?
Babake mkwe japo wanadai sio ameacha. Si anatembea na niliu Paula. Sasa Paula si mtoto wa Konde Boy, mtoto babake mlezi. Sasa babake mkwe huyo hamna kitu pale.
Sasa Harmonize alivyoondoka WCB ameachia ngoma na wasanii wengi kama featuring. Wasanii wengi wamemhitaji kwenye ngoma zao na yeye amewahitaji wasanii kadhaa kwenye ngoma zake. Sawa. Unadhani kwamba msanii gani ambaye Harmonize unataka sana kumsikia akishirikiana naye?
Bwana, kwa sasa hivi mimi Harmonize nachotaka kumsikia kikifanya ni kwenda mbele zaidi Marekani. Ushanielewa? Maana Nigeria tena tushazoea wale wale ndio wameenda wamerudi. Burna Boy tushafanya naye sana. Au wengine naona wa kawaida tu level ambayo amefikia Harmonize. Kwanza ashawafikia na ashawazidi. Kwa sasa hivi ni cha kufanya aende kwanza Marekani pale. Tusikie ngoma na mtu kama Tekashi, unajua? Wanyamwezi wenyewe.
69.
69 tusikie ngoma, ajiforce force ajitutumue, maana hela anazo. Sasa anaogopa nini? Aende kule akafanye mambo. Ndio tunachotaka sisi sasa hivi kukiona. So tena afikirie fikirie huku kinyumbani nyumbani huku bwana tunamkubali na anaweza na hakuna zaidi yake tena.
Kwa kwenye Bongo Flava hakuna msanii mwingine ambaye wewe unataka Konde Boy aweze kufanya naye muziki?
Kibongo Flava yupo ambaye anafanya hapa kinyumbani nyumbani. Konde Boy afanye na Alikiba. Hilo ndio lilikuwa ombi langu, kama mwenyewe ataiona interview ataisikia. Nilikuwa nataka afanye na Alikiba. Maana ukifanya na Alikiba huyo bwana ndo kabisa gwambina. Ndo wamemaliza kabisa. Atakuwa na nguvu. Na hiyo ngoma na hisi sijui atakapoisikiliza sijui ataenda kuisikilizia wapi sijui. Kwa hilo nilikuwa niombe kama interview Dogo Janja itamfikia basi afanye na Alikiba. Hiyo ngoma itakuwa balaa. Maana King Kiba bwana sio mtu mzuri yule. Yule jamaa ukiangalia kwanza hana makuu, hana mbwembwe, lakini muziki anaofanya unazidi kwenda tu. Ushanielewa? Hana mambo hayo kabisa, lakini angalia ngoma zinafanyaje?
Zinamiminika.
Na miaka inafanyaje?
Inaenda.
Sasa ule ndo mziki.
Wewe unachoshauri ni kwamba Harmonize aweze kufanya kazi na Alikiba.
Yeah. Maana Alikiba ni msanii mzuri anajua na namkubali pia Alikiba. Lakini dogo janja huyu Konde Boy, huyu mwacheni. Mwacheni kabisa yule dogo. Yule dogo level zingine. Afu hata zile nyimbo ambazo anaziimba, yale mengine anayoyazungumza yale yanatoka moyoni, sio bla bla kama unavyofikiria watu, labda mziki mziki, labda sio nini kike, hamna. Wewe zifuatilie nyimbo zake, vile utungaji wake ulivyo. Yaani ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Sema basi tu.
Na okay, Diamond anasema kuwa wasanii wengi wakitoka WCB hawana shukran, na mmoja wao wa wasanii ambao wametoka WCB ni msanii wako pendwa Harmonize. Yeah. Wewe hii kauli ya Diamond unaipea comment gani?
Siwezi kuipa comment yoyote, kwani yeye ana shukrani yeye mwenyewe? Kwa sababu hata ukiangalia yeye mwenyewe alikotokea tunapajua. Amewasaidia kitu gani? Hadi sasa maisha yao bado magumu tu. Juzi juzi hapa sijui hayo mengine sitaki kuzungumza bwana. Kamkataa hadi baba yake, sasa kuna nini hapo tena? Sasa hizo shukrani mtu aliokuwa amekulea. Una huyu bwana huyu kashafeli bwana huyu.
Kweli?
Huyu amefeli.
Neno moja kwa Konde.
Konde Boy nakukubali mwanangu. Songa mbele, pambana, kaza buti. Ushanielewa? Na hiyo haina kurudi nyuma mwanangu. Mwache bwana.
Neno moja kwa Diamond.
Diamond bwana wewe bwana, wewe bwana kaa tu na Zuchu hapo sasa hivi. Mulee watoto basi. Untie mimba kama ulivyotia wengine, mambo mengine yaendelee. Hamna kitu pale.
Neno moja kwa Alikiba.
Alikiba my brother King Kiba. Kiba namkubali, Kiba namkubali. Kiba naye apambane. Kwa sababu yule ni mtu mzima bwana, yule ni mkubwa. Kwa hiyo yeye ni king, ashakuwa king. Kwa hiyo mambo mengine tena muacheni tu Kiba apoe. Kiba ni msanii mzuri. Ila huku upande wa pili huku kwa Mbino.